Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo linatokea unapokuwa umejenga mahusiano yako binafsi na Mungu, utaanza kuishi kama yeye Mungu anavyotaka uishi, sio uishi kama watu wanavyotaka au mazingira yanavyotaka. Ukitengeneza mahusiano yako binafsi na Mungu, utaanza kuishi kama Mungu anavyotaka, sivyo kama mazingira yanavyotaka au kama watu wanavyotaka. Yohana sura ya 8 mstari wa 54, Yesu alikuwa anawajibu Wayahudi hapo. Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye mimi ni Baba yangu ambaye mwanena kuwa ni Mungu wenu, wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua. Nikisema kwamba simjui nitakuwa muongo kama ninyi, lakini namjua na neno lake nalishika. Sasa nilikuwa nataka nianze kuambia hapa, twende sura ya 6 uone kitu ambacho Yesu anakisema. Yohana sura ya 6. Yohana sura ya 6. Yohana sura ya 6. Yohana sura ya 6 mstari wa 38. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Unaanza kuona Yesu anawaambia, mimi sikushuka kutoka mbinguni nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nifufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu walisema, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu ambaye amejenga mahusiano yake binafsi na Mungu aishi kama watu wanavyotaka, aishi kama yeye anavyotaka, ajiongozi mwenyewe, anahitaji maongozi ya Mungu. Haishi kama mazingira anavyotaka. Mungu asifiwe sana. Haleluya ndugu zangu. Haleluya, wabarikiwe. Haleluya wanafunzi wa Yesu. Haleluya wana wa Mungu. Kwa hiyo unapofikia hatua ya kujenga mahusiano yako binafsi na Mungu, itakupelekea kuanza kuishi kama Mungu anavyotaka. Kabla hujahubiri, utaanza kutafuta kujua Mungu anataka kuhubiri nini. Kabla hujatoa, utaanza kujua ya kwamba Mungu anataka nitoe nini. Kulikuwa kuna watoto wawili wa Adamu, mmoja Habili, mmoja Kaini. Yule mdogo alikuwa amepata neema ya kujua nini Mungu anachokitaka, kwa sababu yeyote ambaye anajua anapata neema ya kujua kile ambacho Mungu anakitaka ni mtu ambaye ana mahusiano mazuri na Mungu. Walipoenda kutoa sadaka, mmoja akachukua tu mazao yake tu akapeleka. Na wasiwadanganye watu, ni matani tu ya watu wanasema ya kwamba Mungu anapenda nyama, ndio maana alipenda wale ndama walionona wa Habili, akakasirika na maharage na mchicha wa Kaini. Nataka nikwambie kilichokosewa hapo ni hiki. Mahusiano ya Habili yalikuwa in deep. Ndio maana namna ya kutoa, ndio maana mtu ambaye mahusiano yake makubwa na Mungu au mkute anapiga kelele kanisani utoaji, ila masikini wana kelele nyingi sana. Mtu mwenye roho ya utajiri au mkute anapiga, ila waangalie wanaoulizaga fedha za kanisa, waangalie Ni wale watu ambao wana roho ya umaskini. Pesa zetu za kanisa tulizochanga. Lakini mtu mwenye roho ya utajiri, adult, yani unamkuta tu wamesema michango kwa ajili ya kazi ya Bwana anatoa. Wakisema tu kwa ajili ya kazi ya Bwana anatoa. Wakisema ni sadaka fulani anatoa. Hana muda huo. Ila waangalie watu ambao wana roho ya umasikini ndani, hawana mahusiano ya ndani na Mungu. Wataanza tu hivi, ile hela ilikuwa shilingi ngapi? Kwa hiyo ikabaki change shilingi ngapi? Na ile change tulitakiwa tuambiwe imefanya hivi na hivi. Sina maana sio vizuri kuanza kutoa taarifa kuhusu habari ya mapato na matumizi ya kanisa, lakini hayo ni kwa ajili ya wanadamu. Lakini kiini ni kwamba ambaye Bwana huachilia kwa Bwana na hana muda wa kuweza kujadili kitu gani kutoka kwa Bwana. Yeye amempa Bwana, amemaliza. Nimewahi kumwambia mtu mmoja ambaye alikuwa anasema mimi nimeambiwa na viongozi wangu wa kitaifa ya kwamba nipeleke sana sadaka kwa askofu wangu. Askofu wangu mwenyewe aniombee, askofu wangu mwenyewe anilee. Sasa mimi ni mchungaji gani ambaye yeye anifanyii chochote, hajanipa chochote? Nikamwambia hivi, kama dini yako imekuagiza peleka kwa askofu wako wa jimbo, kwa askofu wako wa kanda. Kwenye mambo ya sadaka usiwe na mambo kama hayo. Unampa Mungu. Kama yeye awajibiki, atabaki yeye kama wewe. Yeye aubarikiwe kwa sababu anakuombea baraka. Unabarikiwa kwa sababu umetimiza wajibu wa kutoa. Hey. Mimi hata kama sitakuombea baraka, ila wewe umetoa kwa uaminifu fungu la 10, umetoa kwa uaminifu michango. Nataka nikwambie mpendo wangu, nataka nikwambie Mungu hambariki mtu kwa matamko. Mungu anambariki mtu kwa kile ambacho anakifanya sawa na agizo la Bwana. Matamko ni ukamilisho tu. Ukija hapa unatoa kila siku zaka, unaondoka hata sijaomba. Unakuja tena unatoa zaka hata sijaomba. Hivi unajua utaendelea kubarikiwa kwa sababu umetimiza kile ambacho Bwana amekisema. Kwa hiyo wenye mahusiano binafsi na Mungu, wenye mahusiano wametengeneza mahusiano binafsi na Mungu, wana ukaribu na Mungu, wanaelewa cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila ambaye hawana mahusiano na Mungu, unajua unatakiwa utengeneze mahusiano na Mungu ya muhimu sana. Kuna watu wana mahusiano na kanisa, ndio maana akitendwa, akitukana na mpendwa mwenzake haji kanisani. Ni mahusiano yake yalikuwa kwa mpendwa, hayakuwa kwa Yesu. Hey. Lakini kama mahusiano yalikuwa kwa Yesu, tunamuona huyo mtu anaendelea kuabudu kwa sababu mahusiano yake yako na Yesu. Kuna mtu alishaacha huduma kwa sababu alikutana na mwenzake wakati anaimba, mwenzake akasema hivi, na unaimbaje sauti ni mbaya hivyo? Akasema hivi, mimi nimechoka ukwazwa kwazwa, naacha huduma. Yaani fulani alikuwa anaimba, hasa mimi naimba vibaya. Mahusiano yako yakoje na Mungu? Kwa sababu kama ulikuwa unamwimbia Bwana na mpendwa mwenzako katika kwaya akasema umeimba vibaya, lazima umgeukie mwalimu tena, mwambie mwalimu nimeimba vibaya au vizuri. Mwalimu kuambia kwamba hivi, wewe ndio unajifunza, uko katika hatua ya kuelekea vizuri, endelea, kwa sababu yuko mwalimu aliyekuambia kwamba uko vizuri. Unaacha kusali, hata mchungaji hata hajajua eti ulikwazana na mpendwa mwenzako, wakati mchungaji wako anakuulizia kila siku uko wapi, anakutamkia baraka, anakuombea. Tunakuuliza uko wapi? Sasa mimi mchungaji niliamua tu nikae kanisani kwa sababu mpendwa dada fulani mimi alinitendea jambo baya. Ni ishara ya kwamba mahusiano yako yako na Mungu. Mwenye mahusiano ambayo yako na Mungu uwaga anabaki na Mungu kwenye nyakati zote. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe wapendwa. Kwa hiyo mwenye mahusiano binafsi na Mungu hataishi kama yeye anavyotaka, ataishi kama Mungu anavyotaka. Anakuja Jumapili, kabla kuja ibadani, iwe Jumapili iwe Ijumaa, anajiuliza, Baba wa mbinguni, unataka leo nikakutolea sadaka gani? Ana mahusiano na baba yake. Ukikuta mpo kwenye jumuiya yenu, mnasema hili wiki Jumapili tunaenda kumtegemeza mchungaji.
Halafu kwenye daftari lenu pale mmeandikwa 2000 2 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 mpaka mwisho. Wote mna mahusiano moja 2000 2. Mahusiano lazima yatofautiane. Unamkuta mwingine 2000 anaibuka, mwingine ana 20,000. Unashindwa kusema amina kwa sababu ni wakati wa hela. Mwingine ana 20,000, mwingine 50,000. Mwingine 50,000, mwingine 100,000. Wanakuambia nini? Mbona huyu amezidi sana? Kila mtu anajua Mungu ni nani kwake. Na kila mtu anajua Mungu ana mahusiano naye kivipi kwake. Hatufanani. Sema nakataa kufanana katika jina la Yesu. Nitaenda kwa ramani ya Mungu. Nitajenga mahusiano na Mungu. Nitajenga urafiki na Mungu. Nitatembea na Mungu. Kitu cha pili kinachotokea hapo ni malizia cha mwisho. Kitu cha pili, hali inayotokea ya pili kwa mtu mwenye mahusiano binafsi na Mungu ni mtu ambaye anatii sauti ya Mungu pasipo kuangalia mazingira anasemaje. Ni mtu ambaye anatii. Kuna tabia tu itazaliwa ndani yako ya kutii. Utakuwa ni mtu mwenye kutii sauti ya Mungu pasipo kuangalia mazingira anasemaje. Mwanzo 12. Mwenye mahusiano binafsi na Mungu. Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kuu na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikiwa, naye akulanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Familia ya Abrahamu inasema haiwezekani. Mahusiano ya Abrahamu na Mungu yanasema nitaenda. Kwa yule mwenye mahusiano binafsi na Mungu, amejenga mahusiano binafsi na Mungu, huwa anaitii sauti ya Mungu katika kila jambo. Anatii sauti ya Mungu katika utoaji wa sadaka. Anatii sauti ya Mungu katika kumtumikia. Anatii sauti ya Mungu katika yale ambayo wanaambiwa na viongozi wake. Anatii sauti ya Mungu. Abrahamu hakuangalia mazingira anasemaje. Mazingira yalikuwa yanamkatalia kutoka, ila kwa sababu ya mahusiano aliyokuwa nayo na Mungu akasema hapana, nitatoka. Je, mahusiano yako yako imara na Mungu au na mama yako? Yako imara na Mungu au na kaka yako? Mahusiano yako yako imara sana na Mungu au na mume wako? Sina maana ya kwamba usitii mume wako, sina maana ya kwamba usitii wazazi wako, ila nakuuliza, mahusiano yako yako imara sana na Mungu au na nini? Uko tayari kupoteza kitu kwa ajili ya kumtii Mungu? Uko tayari kupoteza rafiki zako kwa ajili ya kumtii Mungu? Tuko hapa, wazazi wetu hawakutaka tuwepo kwenye ukoo. Walisema hata kama unamtumikia Mungu, njoo Mbeya, fungua kanisa Mbeya. Mbona Mbeya tunakupenda? Lakini tuko hapa kwa sababu ya mahusiano tuliyokuwa nayo na Mungu. Tumemtii Mungu, ndio maana tuko hapa. Msifikiri tunatumika kawaida tu, tunatumika kwa sababu tumemtii Mungu. Hatukutaka kuwa hapa, ila Mungu alitaka tuwe hapa. Kwa hiyo tukamtii Mungu kwa sababu ya mahusiano tuliyokuwa nayo na Mungu. Tunaelewa ya kwamba Mungu akitukataa hatuna haki ya kuishi duniani. Nisikize,